Yo, ebana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni Friday au Furahi Day, siku ya Ijumaa. Tuna furaha kubwa, tunaimaliza wiki na tunamaliza Recap na Mando siku ya Ijumaa vizuri kabisa bila shida na mtu, na of course tunasubiria Recap na Mando ya Jumatatu. Never know tutakuja na story gani, hujui. Sasa stay tuned kwa ajili ya kujua nini kinakuja Jumatatu. Leo ni Recap na Mando siku ya Ijumaa, tuna stories za town alafu tuna recap yenyewe basi. So kwenye stories za town leo nataka nianze bana, jana watu wali break the net, tunasemaga watu wame break the net, Wameharibu mtandaoni jana. Of course juzi ilikuwa ni birthday ya Zuhura Othman almaarufu Zuchu, alikuwa na birthday yake na tunajua yuko Marekani, so kulikuwa na namna wamefanya sherehe na marafiki zake and stuff like that, akaandika vitu vya kuandika na vitu kama hivyo. Sasa jana Diamond akamwish happy birthday Zuhura. Mimi nataka nielezee tu kidogo the way Diamond alivyomuelezea Zuchu. Ni mtu wa namna gani? Ni mtu humble sana, mfanyakazi sana, na amesema kwamba Tanzania imejaliwa au imebarikiwa kuwa na msichana kama Zuhura Othman Saudi au Zuchu kama anavyomuita Mama Dangote. So Diamond akaandika vya kuandika, akamsifia sana, alafu mwisho wa siku akasema remember lion love you so much, kumbuka Simba anakupenda sana. Akaposti picha nyingi sana, akaposti video huko gym na Zuchu nini, mambo ya mapenzi, mahaba yanaendelea. Kwa maana kwamba mimi naweza nikasema jana Diamond ameweka clear au ameweka official kwamba yeye na Zuhura wapo kwenye mahusiano, wanakisiana kabisa mdomoni zinaonekana. Kumbuka kwamba birthday ya Zuchu ilikuwa juzi, lakini jana watu wengi wakawa wanamwish wale ambao wako karibu na nani? Na Diamond, mpaka kina Baba Levo. Nilikwambia Diamond atakuoa na nitasimamia mpaka kuoe, na Simba anakupenda, Zu amesema huko vizuri, mambo ya ndani, mzaga mwano na vitu kama hivyo. Baba Levo kaongea vingi sana. Robbie Jones pia akaweka, akaandika happy birthday Zuchu shemeji, alafu akaandika Ndoige, Zuchu Ndoige, ameweka video ambayo Zuchu wanakisiana na Diamond, romance zile unazojua za mapenzi. Huyo ni Romy Jones. Yani Zuchu amemshika Diamond hivi, alafu wako kwenye ile Rolls Royce ile gari yao, Zuchu anamlamba Diamond, alafu Diamond anasema you know, yani zile kama kasisimka. Sasa ukiangalia zile yani ni kama jana waliamua yani ku break the net kwamba oh yo leo ni official, Diamond anatambulisha kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuhura Othman Saud almaarufu Zuchu. Hiyo ni moja. Mbili, jana usiku mwanetu mzee wa hati moyo anaitwa Juma Jux, mzee wa nyimbo zile za mapenzi na nini, mambo ya kubembeleza and stuff like that. Jana alikuwa anafanya listening party ya album yake ya King of Hearts, na ilikuwa inafanyika warehouse pale Masaki, zamani kama Next Door, na of course kulikuwa na mastaa kibao, Diamond Platnumz alikuwepo, Baba Levo, watu wengi sana. Sasa Diamond akachaguliwa au akateuliwa kwenda kutambulisha ngoma ya Juma ambayo kamshirikisha Zuchu. Diamond akasema, bana, mimi nafurahi sana, nimekuja kutambulisha nyimbo yangu pendwa kwenye hii album Juma Jux, nyimbo yangu pendwa ambayo Juma amemshirikisha mke wangu. See? Juma amemshirikisha mke wangu. Hem, sikiza Diamond kidogo alafu tuje tuendelee na story.
Yuko hapa leo kutambulisha nyimbo yake. Guys, jamani, niacheni nimalize. Nyimbo hii ya Juma Jux, na katika albamu hii personally ndio nyimbo yangu favorite, na nimeshukuru sana kupewa nitambulishe nyimbo hii, nyimbo ya ndugu yangu Juma Jux akimshirikisha mke wangu Zuchu.
Umeona? Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia. So Rasmi Diamond ameweka official kuwa kwenye mahusiano na Zuhura. Sasa hivi hakuna mambo ya kuhisi na vitu kama hivyo. Ameweka mke wangu, namuita mke wangu na vitu kama hivyo. So all in all, one love, watu wapendane, watu waishi maisha ya furaha, watu waishi maisha wanayotaka as long as hawavunji sheria za nchi na vitu kama hivyo. Hiyo ni nyie bwana, sisi ni kuwafikishia watu kitu ambacho kinaendelea. So kitu ambacho nilipenda sana nilipenda Dazan Twanga la Twiz alivyomtambulisha Juma. Before ya kutambulisha ngoma alieleza kwanza, akasema mimi ndo mtu wa kwanza nilimpa nafasi kwenye media. I think akaongea hivyo kwamba yeye ndo yani walikuwa wako nyumbani wanasikiza ngoma, yeye alichukua ngoma ya Juma akaenda akaiplay kwenye radio. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kutambulisha wimbo wa Juma kwenye radio. Akasema kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kumpa Juma nafasi kwenye tamasha jukwani, ilikuwa ni Fiesta, kwa sababu Juma alikuwa akasimama na Diamonds. Kwa akasema nilimpa nafasi kwenye jukwaa akaperform, ilikuwa ni Fiesta, show yake ya kwanza, mimi ndo nilimpa nafasi na alikuwa na Diamond, na Diamond ilikuwa ni show yake ya kwanza. Kingine nimependa Dazan the way alivyomtambulisha, alafu ameshika mic ya Wasafi, alafu yeye tunajua ni mtangazaji wa EFM. So inaonyesha ni namna gani watu wanatoa credit kwamba bro, we appreciate bro na nini na vitu kama hivyo, alafu kazi zinaendelea.
Kwanza, I'm the first person kumintroduce kwenye radio. Alinipa ngoma yake nyumbani kwao, nikaenda kuipiga kwenye radio bila ruhusa yake. I did that. Au sio? Show yake ya kwanza ya kupanda kwenye stage ni mimi nilimpa 2009 hiyo. Na ulikuwa kwenye stage na Diamond, na ilikuwa ni show ya kwanza pia ya Diamond. So it's good to see you guys together. Na leo pia na furaha kuintroduce ngoma nyingine ambayo ipo kwenye albamu yake, ni track number 10, inaitwa Only You I See. So enjoy good music.
Ninakupenda, yeah, kama ulivyonipenda.
Nani jana Titach aliweza ku raise jambo bwana ambalo of course liliwagusa watu wengi sana. Ameeleza ni namna gani rapper wa muziki wa Bongo Flava Rashidi Mwakilo almaarufu kama Chidi Benz anamfuatilia na anataka kumpiga, na akasema kabisa chochote kikinikuta kibaya mjue aliyehusika ni Chidi Benz. Man, hiki nahisi kinaenda mbali sana hiki na kimekaa vibaya. Jamaa anaeleza namna ilivyoanza, anasema ilikuwa ni kwenye, ilianza kwenye issue ya Zuchu zamani kweli, yani mahaba ndindindi. Anasema jamaa alimwambia nipe 50, elfu hamsini, 50K. Chidi alimwambia Titach nipe elfu hamsini hapo. Titach akamwambia sina na vitu kama hivyo. Wakaanza sasa Chidi akamind akasema wakaanza kurushiana maneno yani, ah we nini na vitu kama hivyo. Sasa anasema hakupenda kwa sababu ni binadamu, wakaanza kurushiana wote. Kwa kupishana na wewe utaniambia nini nini, si unajua ile maneno ya wabongo vijana. Lakini baadaye Titach alikuja na RB kwa polisi, inaitwa RB. Ina namba hizo hapo 49 46 nini nini mwaka huu hapo. Anasema sio kila anayefanya sanaa ni mtu wa kiki. Sijawahi kufanya kiki toka naanza mziki mpaka leo, bali nilichokifanya ni kwa ajili ya usalama wangu na hata wa kwake yeye Chidi Benz. Yes, ameweka safi sahihi kabisa, sababu inatokea wote ni vijana, wote ni watu wazima, wanaume. Sio kwamba unapoenda kutaka kumpiga mtu, sio kwamba utasema naenda kumpiga mtu. Hujui na yule unayesema naenda kumpiga kajipanga vipi. Unaweza kufika ukasema naenda kupiga mtu ukapigwa wewe au kaumizwa wewe. Ndio maana nasema kwa usalama wangu na usalama wake. You understand? So akasema kwa sababu sidhani kama ningeamua kushindana naye kwa kupigana ningemshindwa kumpiga, sio ukweli, ila ingetokea yeye kudhurika au mimi ningedhurika, tusingekuwa tunaongea haya sasa hivi. Ndio maana kabla sijaposti Insta nilienda polisi kwanza kuchukua RB ili sheria ifuate mkondo. Mimi sio muoga wala sio mnyonge, Chidi haniwezi kwa lolote lile, lakini nimeamua tu kufuata sheria bila kutafutana mitaani. Alafu kitu kingine, mnaongelea swala la mimi kuposti Insta kama ni kosa. Ingetokea labda Mimi nimeuawa, picha zangu msingeziona Insta? Kwa sababu Chidi alinifuata akiwa ameshika chupa ambayo imevunjwa mkononi. Je, nisingeweza kujiokoa kwa kutumia nguvu ingekuwaje? Namalizia mstari mmoja, anasema halafu kingine, Chidi ni maarufu na mimi pia mashuhuri, kwa hiyo sijaona kama kuna ubaya juu ya mimi kuandika Insta ili watu wajue. Nisiendeleze sana. Alafu Chidi na aliongea pia East Africa, na hisi kwa nini Tita chikaongea hivi. Chidi aliongea sema mtu kuchanganya hakuna kitu chochote. Mimi na yeye kama ni kuomba pesa na akakataa, nikaanza kumfuatilia nyuma, basi itakuwa ni wasanii wote. Yeye kachanganya tu, tofauti kabisa. Mimi sikuwa Sinza, na kuhusu genge mimi sina mtu, natembea peke yangu na ninakaa peke yangu. Na kuhusu makazi mimi sikai Sinza, nakaa Ilala, sina genge la kihuni. Mimi kama nataka kumfanyia mtu mieyusho ambaye kaniletea mieyusho, namfuata mimi mwenyewe, sina hata haja ya genge, siwezi kumtafutia mtu matatizo. Kwa hiyo inawezekana kazingua au kafananisha. Huu ni ujumbe wa Chidi Benga, Chidi Benz, Chuma King Kong. Mimi niishie hapo. Hiyo ilikuwa ni kwenye Stories za Town. Of course tuingie kwenye recap, na recap leo tunaye mshikaji wetu ambaye alikuwa Kings Music, alafu akaja kuondoka akaenda Konde Gang, alafu akaondoka Konde Gang akafanya kazi kivyake, anaitwa Chidi. Alikuwa na mwenzake anaitwa Kili, lakini juzi tulifanikiwa kufanya interview na Chidi na tuliongea vitu vingi sana. Akasema hatamani kuwa tena kwenye lebo. Msikilize Chidi.
Sitegemei kuwa kwenye record label. Yeah.
Tukamuuliza kwa nini hutamani kuingia kwenye lebo? Akajibu hiki:
Nimejifunza vitu vingi sana kuwa ndani ya record label, vitu vingi sana kwa sababu ukiangalia vizuri kuhusiana na record label, ukiangalia vizuri kiundani, watu ambao wako nje ya hizi record label wanafanya vizuri zaidi kuliko waliokuwa ndani ya record label. Na watu wa ndani ya record label ni wachache sana wanaofanya vizuri kuliko wengi waliokuwa ndani ya record label.
uwekezaji kuhusiana na uwekezaji wa lebo na nje ya lebo na kuaje? Akasema wasanii ambao wako kwenye lebo wana makubwa kuliko ambao wako ndani ya lebo. Sikilize Chidi hapo.
Nimejifunza vitu vingi sana kuwa ndani ya record label, vitu vingi sana kwa sababu ukiangalia vizuri kuhusiana na record label, ukiangalia vizuri kiundani, watu ambao wako nje ya hizi record label wanafanya vizuri zaidi kuliko waliokuwa ndani ya record label. Na watu wa ndani ya record label ni wachache sana wanaofanya vizuri kuliko wengi waliokuwa ndani ya record label.
Wewe ukaribu wako na Alikiba ukoje? Maana Alikiba alisema wewe ulihusika kuandika ngoma ya Tile. Ukaribu wako ukoje? Na je akitokea muandikie ngoma itakuwaje? Sikilize Chidi hapo.
Alikiba is my brother, Alikiba ni godfather, Alikiba ndo amenionyesha mimi mwanga wa kuwa hapa nilipo. Unaona ni vile mtoto anakwenda sehemu nyingine kwenda kujitafutia. Nadhani hata nyinyi saa hizi ni watu wazima, mkae nyumbani na vitu kama hivyo. So Alikiba chochote kinaweza kutokea kwa sababu sina tofauti naye. Ni brother ambaye tunaishi vizuri sana. Yeah.
Vipi wewe na Harmonize mmemalizana baba?
Amani kubwa sana, tumemalizana vizuri sana.
Na hakuna kinyongo chochote kati yako wewe na Konde.
Hakuna tatizo lolote.
Ewa. Hicho ndicho alizungumza Chidi baada ya kufanya naye interview na nini ko. Hii leo ilikuwa ni Recap na Mando, na mimi naitwa El Mando, nyuma ya kamera yuko Jaka Belege. Nyama kabisa, mtu anayesababisha vitu vyote hivi, ming'aro na nini, editing na vitu kama hivyo, shooting na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukutane siku ya Jumatatu, stay tuned tujue tuna story gani kali tunakuandalia kwa ajili ya kukupa taarifa kirahisi, na hiki ndo kipindi pendwa tendwa. Na unabisha baba, unabisha. Chao.